Na waliofanya hivi ni vyombo tuitao vyombo vya usalama, lakini saizi vimekuwa ni vyombo vya mauaji. Habari za leo, na wasalimu wa Tanzania, nawasalimia, lakini leo hii nimekuja na meseji hii ambayo imejaa simanzi, imejaa huzuni. Ni mtu ambaye ameshindwa kuongea kwa ujasiri, ameshindwa kujitokeza kuongea lolote. Tuendelee hapa, tuendelee kwa uchache kama nilivyoeleza kwamba Watanzania wengi wanashindwa kutoa sauti zao, kutoa maoni yao, kutoa madukuduku yao yaliyo ndani ya mioyo yao kulingana na kuogopa hatari kwamba waweza kuwapotezwa ama kuuawa. Lakini sisi ambao tulio sadaka tumekuwa tayari kupitia shida, tumekuwa tayari, yani mioyo yetu tumejipanga. Lakini hawa ni watu ambao wanatuma message private wakionyesha namna nyingi ya kuumizwa, namna nyingi za kuonewa. Ukisoma message hapo utaona kabisa huyu ni mtu ambaye kashindwa kujitokeza walau atoe maoni yake. Atasemea wapi? Atamwambia nani? Nani amsikilize? Ingali wote waitwao viongozi wanajielewa wao. Lakini sisi ambao walau tunajaribu kuonyesha kwamba binadamu ni kutenda au kuto kutenda lile ambalo hupendi kutendewa. Ubinadamu ni kutenda yale yote unayopenda utendewe, lakini sio kumtendea mtu mwingine vibaya. We jua kwamba yale ambayo unapenda kutendewa basi mtendee mtu mwingine. Huo ndo binadamu, huo ndo utu, huyo ndo Mungu. Mungu ni matendo mema, matendo mabaya ni shetani. Kwa hiyo hii ni message ambayo mtu wa Mungu ameituma akionyesha dhahiri kwamba kuna watu wengi wameumia, wengi wameuawa ambao walikuwa hawana hatia kabisa. Ukiangalia huyu ni kijana ambaye alikwenda kuchukua mahitaji lakini kakutwa, kapigwa. Kama nilivyosema kwamba hakudhuriwa, lakini shuhuda anasema ameona watu waliokuwa wanapigwa risasi. Na hili ni jambo ambalo halifichiki wala halikwepeki. Tutaongea tena na tena kwamba watu wamekufa, watu wameuawa kikatili. Ukiangalia sasa najiuliza tunaenda wapi? Basi mimi niishie hapa Tanzania. Mimi niwatakie heri na baraka nyingi. Mungu aongoze katika mwaka huu 2026. Lakini huu ni mwaka maalum kwa ajili ya kudai haki. Usifurahie umevuka mwaka, usienjoy umeongeza miaka. Furahia unapokuwa mtatuzi wa mambo mengi yanayowasumbua Tanzania. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao basi jamani niwage, nadhani nimeeleza mengi hapo, nadhani niishie mwisho kulingana na mazingira, ila iko hivyo. Asante sana.